Mungu ni Mungu anayewajibika kwa kile alichokisema, sio kwa kile ulichokielewa wewe. Na wewe kwenye maisha yako unatakiwa uishi hivyo, usiwajibike kwa watu kwa kile ambacho wamekielewa. Wajibika kwa kile ulichokisema, ulichokizungumza. Na Mungu anaangalia kauli yako, kile unachokizungumza ndicho ambacho Mungu anaenda kukuwajibisha nacho. Mimi siwezi kuwajibika kwa sababu umenielewa vibaya. Mimi natakiwa niwajibike kwa sababu ya kile nilichokizungumza. Ukinisikia nazungumza kwenye simu leo tutaenda kuua, naongea na mtu kwenye simu, ukaenda kuniitia polisi, polisi wakaja wakasema nimemsikia mtu anasema naenda kuua, huyu ni muuaji. Mimi hujaniona nimeenda kuua. Wewe umesikia mimi nimesema naenda kuua.
Amen.
Lakini kuua labda nilikuwa naongea na Joeli. Joeli anaimba leo tukienda twende tukaue, tufanye tuimbe kweli, tucheze kweli kupitiliza. Wewe umeelewa hivyo, lakini mimi sijamaanisha hivyo. Mimi nitawajibika kwa kile nilichokisema, sio kile ulichokielewa wewe.
Oh yes.
Kwa watu wengi wanakulaumu kwenye maisha yako kwa vile ambavyo wametafasiri namna ambavyo wewe unaishi. Usiangalie watu wanakulaumu vipi kwenye maisha yako kwa vile unavyoishi. Angalia vile ambavyo unajitafasiri wewe, vile ambavyo unajiona wewe.
Oh yes.
Acha kuangalia wao watakutafasiri vipi. Siwajibike kwa namna watu wanavyokuchukulia. Wewe wajibika kwa vile ulivyo.
Ndio.
Mtu akikwambia wewe ni mbaya, wewe unajijua sio mbaya.
Yes.
Usiwajibike. Acha kwanza kulumbana nao. Acha kugombana nao kwanza kuprove mimi sio mtu mbaya. Hakuna haja.
Amen.
Mungu hajawahi kushuka kwenye kiti cha enzi akaja hapa kuja kufanya argument na watu kwamba mimi ni Mungu ni mzuri, mimi nawapenda, mimi siwahukumu. Watu wanamtukana kila siku, lakini Mungu hajawahi kushuka hapa. Hakuna tusi jipya hapa duniani. Acha wakutukane, endelea kusonga mbele. Mungu wako yuko mbele anakusubiri.
Amen.
Baraka zako ziko mbele zinakusubiri.
Oh yes.
Acha kusikiliza maneno ya watu.
Amen.
Songa mbele. Maneno ya watu yanakuchelewesha, inakufanya usipige hatua kwenye maisha yako.